Fungua Biblia yako sasa, shika daftari lako, fungua Biblia yako pia. Kama unaandika, andika kizazi cha kiungu, au andika mimi ni kizazi cha kiungu. Mimi ni kizazi cha kiungu au kizazi cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wainue hao tayari. Sema mimi ni kizazi cha kiungu. Sema mimi ni kizazi cha kiungu. Nimeumbwa kuwa na matokeo kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini wao ni kizazi cha kiungu na wameumbwa kuwa na matokeo hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe hili somo kwa ufupi, alafu baada ya hapo, ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho ya maombi, si ndivyo? Si ndivyo? Nataka kila mtu mbegu ya kiungu itokeze ndani yake kwa jina la Yesu. Tunapozungumza kizazi cha kiungu, ni kizazi ambacho, kama unaandika, ni kizazi ambacho kina matokeo chanya na ya ushindi kwenye kila eneo la maisha ya kiroho na ya kimwili. Kizazi cha kiungu. Kwa hiyo utajipima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kizazi cha kiungu, ni kizazi ambacho kina matokeo au kimebeba matokeo chanya na ya ushindi kwenye kila eneo la maisha, yaani ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kizazi cha kiungu ni kizazi kilicho na matokeo, kilichobeba matokeo. Kwa hiyo hapo unaanza nawe kujipima, je, mimi na matokeo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kizazi cha kiungu ni kizazi kilichobeba matokeo chanya yenye ushindi kwenye maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Hiki ndio tunaita kizazi cha kiungu. Maana yake ndani yake au kwenye mfumo wa kizazi hiki kuna mbegu ambayo inafanya kizazi kiwe na matokeo chanya. Bwana atusaidie sana. Lakini kizazi hiki cha kiungu ndio kizazi ambacho kibibilia kinaitwa ni uzao mteule. Sema uzao mteule. Unaelewa mtu aliyeteuliwa? Ukisikia tu mkuu fulani ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Automatic kuna stahiki kuna vitu vinaanza kuchukuliwa kupelekwa kwa sababu ya hiyo heshima. Si ni sawa jamani? Kwanza utashangaa tu kuna gari limepewa, ameshapewa. Atakabidhiwa ofisi. Tuko pamoja? Hapo haijalishi hadhi yake ni mnene, mwembamba, mfupi, mrefu, ila maadamu ameteuliwa kuna vitu vinaanza kutokea kwenye maisha yake. Si watu wananielewa? Kwa kizazi cha kiungu kuna uteule ndani yake ambao unasababishaga vitu vianze kumfuatilia huyu mtu automatic. Wajanielewa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha kiungu, yani nimesema ni kinaitwa kizao au unaitwa mzao mteule kwa lugha nyingine. Sasa kama ni mteule, maana yake hawa watu kuna vitu automatic vinaanzaga kuwafuatilia tu mara baada ya kuteuliwa. Ulipookoka kuna vitu automatic vimeachiliwa, ni wewe tu hujavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro anasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro ndio ninaanza sasa, alafu nitakuonyesha sifa za kizazi cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Anasemaje?
Bali ninyi ni uzao mteule.
Bali ninyi ni uzao Mwe mnajibu, ninyi ni uzao Yaani kwenye ninyi weka mimi ni uzao mteule.
Mteule. mteule.
Maana yake mimi ni uzao ambao nimeteuliwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimesema mtu akiteuliwa, ukisikia tu mtu ni au ni rais mteule, automatic ulinzi huwa unaanza kutokeza pale pale. Automatic kuna zile sifa ambazo mteule anatakiwa kuwa nazo zinaanza kumfuatilia huyu mtu.
Amen.
Sasa kizazi cha kiungu ni kizazi kiteule Na kama ni kizazi kiteule, kuna vitu automatiki vinatakiwa vianze kuonekana kwako. Sema amen, ikawe kwako.
Amen.
Kuna vitu automatiki ambavyo mbingu zimeshaviandaa vinatakiwa vikufuatilie.
Amen.
Ehe.
Ukuhani wa kifalme.
Uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Pigia neno kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Taifa takatifu, watu wa milki
Taifa takatifu, watu pigia neno milki, sema Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa milki ya nani?
ya Mungu.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadamu ameteuliwa, kuna mfumo unaanza kuandaa hivyo vitu. Ninasema kwa jina la Yesu, kuna mifumo kwenye kizazi cha kiungu kinachotengenezwa ngome ya Yesu. Kuna vitu lazima vitokee ambapo wengine watashangaa. Sema amen, ikae kwako kwa jina la Yesu. Sisi ni uzao mteule. Na kama ni uzao mteule, kuna vitu hatutahangaika, vitatokea tu automatic. Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna vitu vitasababishwa na mbingu, automatic vitakufuatilia. Kama wana wa dunia walioteuliwa huwa hawahangaiki, wa Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa tu mfano mzuri. Mkuu wa mkoa akiteuliwa tu, kwanza mkuu wa mkoa mbali, mkuu wa wilaya tu akiteuliwa, haanzi kutafuta madalali wamtafutie nyumba, haanzi kuhangaika. Yaani madamu anakuja, kuna nyumba anafikia, kuna gari litamhamisha kutoka kule aliko kumpeleka sehemu anayotakiwa. Nasema hivi kwa jina la Yesu, sema amen kwa jina la Yesu, sema amen. Nasema kwa jina la Yesu, madamu wewe ni uzao mteule, uzao wa kiungu, I command kwa jina la Yesu, kuna vitu vianze kutokea, watu waanze kuviona kwenye maisha yako, ili wajue kwamba wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi ni uzao mteule, tena watu wa milki ya Mungu. Maana yake ni nini? Sisi tunamilikiwa na mbingu. Sisi mbingu zinatutambua. Kuna vitu ni haki yetu, hata tusipoomba mbingu lazima viachiliwe. Sasa kizazi cha kiungu hiki ni kizazi ambacho kinahitaji kuwa na vitu ambavyo wengine hawana, kinahitaji kuwa na fedha ambayo wengine hawana, kinahitaji kuwa na mambo, matokeo makubwa ambayo wengine hawana, kinahitaji kupata vitu ambavyo wengine watahangaika, ila vyenyewe vitakuja automatic. Hiki ndio kizazi cha kiungu. Ndio maana nasema nitakupa sifa zake, alafu uanze kujipima. Ikiwa kuna sifa zinapelea, anza kumwambia Mungu, ninaingia kama kimzao mteule leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki kizazi cha kiungu mara nyingi ni kizazi ambacho namna yake huwa haitafutikani. Huwezi kuwaelewa vizuri wanafanikiwaje hawa watu, huwezi kuwaelewa vizuri wanapitaje pitaje maeneo fulani, huwezi kuelewa maisha yao yanaendeshwaje. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi kiteule, kizazi ambacho mambo yake yanaendeshwa na mbingu kwa mfumo usiokuwa wa kidunia. Ndio maana wana wa Mungu sisi, kuna watu wanajiuliza hivi, mmefanikiwaje hivi kwenye hili tatizo ulichomokaje chomokaje kwenye haya mambo, mbona sisi anatushinda? Wajibu lako ni rahisi, mimi ni kizazi cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja niende mara moja kwenye sifa, maana nisema leo sitachelewa. Niende kwenye sifa za kizazi cha kiungu. Sifa za kizazi cha kiungu. Na hili kanisa ni kanisa la kizazi cha kiungu kwa jina la Yesu. Narudia, hili kanisa ni kanisa la kizazi cha kiungu kwa jina la Yesu. Mahali wengine walishindwa, wewe hautashindwa kwa jina la Yesu. Mahali wengine hawakupenya, wewe utapenya kwa jina la Yesu. Mahali wengine wanatumia nguvu, wewe utapita kwa jina la Yesu. Na Mungu akaniambia niwaambie hivi, maadui zenu msiwaombee wakafa, waachieni waishi ili waone matokeo, maana nyinyi ni kizazi cha kiungu. Oh, wasife mpaka Mungu awaonyeshe kwamba hawa sio wa kawaida. Huu ni uzao mteule, tena ni watoto wa miliki ya Mungu, watu ambao mbingu zinashughulika nao kwa 100%. Na mimi naomba maadui zako wasife kwa jina la Yesu. Waone wema wa Mungu. Waone ukivuka mahali walisema huvuki kwa jina la Yesu. Waone ukipita mahali walisema unaishia kwa jina la Yesu. Waone ukibarikiwa kuliko baraka walizokuwa wamekupangia. Sema amen ikae kwako kwa jina la Yesu. Inaenda kimataifa.
Ndio. Tena mimi nawaambiaga wanangu, ikitokea jimiene miene hapo. Yaani unaweza kumuona mshikaji yuko hapo. Sema tu kwa sababu yani tazunguka upande huu. Yaani, na nikiona kule ambako yuko yule ambaye bwana ndio naenda. Hawajanielewa, ngoja niache hapo. Nirudi kwenye somo langu. Yaani zunguka, ni siku yako. Mungu, kizazi cha kiungu ndio wakati wako, unatoa matokeo ambayo walikuwa wanadhani hayatatokea. Unazunguka wewe, yeah. Si kuna watu wananielewa hapa? Yaani unajua kabisa kabisa walisema hatapata kazi, siku umepata kazi, unapita nyumbani kwao huku umeshika na briefcase unapita pale pale ili wajue wewe ni kizazi cha kiungu. Haupiti pale kuwalingisha, unapita kumwambia Mungu ametenda tena. Mlipozani nimeishia, Mungu ndio alianzia hapo. Mlipozani ni mwisho wangu, Mungu ameniongeza kwa jina la Yesu. Hauwalingishi, ila unapita kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Kuna watu mwaka huu kabla hujaisha kuna vitu vitatokea kwa jina la Yesu. Mwaka huu kabla hujaisha kuna vitu vitatokea kwa jina la Yesu. I declare the decree, lazima viwe kwa jina la Yesu. Lazima viwe kwa jina la Yesu. Kuna mambo makubwa lazima yakutokee wewe unayeamini kwa jina la Yesu. Na lazima mbingu zitikisike kwa ajili yako. Sema amen kwa jina la Yesu. Kizazi cha kiungu.